Kila jambo linalotokea, iwe ni zuri au baya, la kufurahisha au kuhuzunisha, la kufunza au la kupotosha, huiacha alama ambayo hubaki kama kumbukumbu kwa watu waliolishuhudia. Waswahili wana msemo usemao chanda chema huvishwa pete. Kupitia matukio mbalimbali yaliyotokea katika historia ya Tanzania, yameweza kuijenga, kuiendeleza na kuipa taswira ambayo imeiheshimisha duniani kote, kutokana na juhudi, uzalendo, umoja na ujasiri wa watu mbalimbali katika kuianzisha safari iliyojaa mateso na changamoto ya kuifikisha katika kilele cha mafanikio. Juhudi za wazawa kuipambania nchi ya Tanzania hazikwenda bure. Walipewa majina mapya wakaitwa mashujaa. Ili kuweka ukumbusho kwa mema yote waliyofanya, iliamuliwa kila ifikapo Julai 25 ya kila mwaka, Tanzania itaadhimisha siku ya mashujaa, ikiwa ni kumbukizi maalumu kwa mashujaa wote.
Siku ya Mashujaa ni siku muhimu sana kwa nchi yetu kwa sababu ni siku ambayo inatukumbusha historia yetu, namna ambavyo nchi yetu kupitia mashujaa mbalimbali imeweza kuratibu ukombozi wa taifa letu, ukombozi wa jamii yetu ya Tanzania ambayo kwa miaka mingi ilikuwa chini ya utawala wa mataifa mengine hasa yale ya magharibi. Kwa hiyo siku ya Mashujaa ni siku muhimu, ni siku ambayo inatuwezesha kuweza kukumbuka matukio mbalimbali yaliyoratibiwa na viongozi wetu wa wakati huo ambao kwa sasa ndio tunawaita mashujaa, na wamepewa siku yao maalum ili iweze kutukumbusha shughuli mbalimbali za kizalendo, za kishujaa, za kupigania utu wa jamii zao. Jamii yetu ilikuwa inaonewa, jamii yetu ilikuwa ina ishi katika mazingira ambayo sio yale waliokuwa wanayataka, bali wanaishi kwa matakwa ya mataifa mengine. Lakini wakatokea watu katika jamii ya Watanzania wakaweza kuongoza harakati ili kuondokana na hizo adha mbalimbali ambazo walikuwa wakizipata kutoka kwa mataifa mengine. Kwa hiyo siku hii imewekwa maalum kwa ajili ya kuenzi, kukumbuka shughuli mbalimbali za hao mashujaa walioongoza ili tuondokane na hali ya unyonyaji, hali ya kukandamizwa, hali ya kudharauliwa, hali ya kutwezwa utu wetu.
Neno shujaa linaweza kuwa na tafsiri tofauti kwa baadhi ya watu, au pengine likawa geni kwa baadhi yao, hususan wale vijana ambao wamezaliwa katika zama za hivi karibuni. Je, jamii inatafsiri vipi neno shujaa?
Kwa upande wangu, kusema shujaa au mashujaa ni watu ambao wanakuwa na mchango mkubwa, ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kupigana na kusababisha matokeo kwenye sehemu fulani. Mfano ukisema shujaa wa nchi, it means huyo ni mtu ambaye amepigana kusababisha nchi kufikia sehemu fulani, yani kuiokoa. Mfano ni vita, ni shujaa, ni mtu ambaye huwa ni mshindi. Mfano wake anaweza kusema mashujaa katika nchi yetu ya Tanzania, tunaweza tukamkumbuka hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia tunaweza tukasema mashujaa mfano viongozi ambao walikuwa ni machifu enzi hizo, walipigana vita vya Majimaji, walipigana vita vile vya kikabila kusababisha kabila fulani linakuwa na uhuru. Lakini tunajikita zaidi tukikumbuka mashujaa kwenye nchi yetu, haswa hasa tunakumbuka wale watu ambao wamesababisha uhuru kwenye nchi yetu.
Shujaa ni mtu ambaye anapambania kitu kwa lengo fulani hivi.
Mtu ambaye ni jasiri ameweza kupambania kitu fulani na kufanikiwa. Tanzania mashujaa tunaweza kusema ni wengi, lakini kwa mimi ambao naweza kusema wananipa motisha wa kufanya kitu na kuweza kufanikiwa, kwa kwanza, kwa upande wangu wa kwanza namweka kama Mwalimu Nyerere. Ni mfano wangu wa kwanza ambaye namchukulia kwa mtu ambaye ananishawishi kufanya kitu fulani.
Shujaa ni mtu ambaye amefanya jambo la kujitolea, jambo la kujitolea kweli kweli kwenye jamii yake, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya watu, Sio kwa ajili yake binafsi. Ili uitwe shujaa ni lazima uwe umejitolea kwa ajili ya watu, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya kundi. Hapo ndipo wewe utakuwa shujaa. Lakini kama umefanya mapambano yako binafsi kwa ajili ya maendeleo yako binafsi, basi ni shujaa kivyako mwenyewe, sio shujaa kwenye jamii ambayo inakuzunguka.
Kila siku maalum huchaguliwa kwa kusudi lake. Zipo siku nyingi tofauti tofauti katika nchi ya Tanzania ambazo zimebeba maana na uzito kuendana na kusudio la jambo husika. Lakini ni lipi chimbuko la siku ya Julai 25 kuchaguliwa kuwa siku maalum ya kuwakumbuka na kuwaenzi mashujaa?
Kwanza jambo tunalokumbushwa ni kukumbuka umuhimu wa kujitolea kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya watu wako. Hilo ndio jambo la msingi tunalokumbushwa. Sasa historia yenyewe ya historia ya siku ya mashujaa hapa Tanzania ina chimbuko la mapigano ya vita vya kupinga ukoloni. Wakoloni walipokuja hapa, mkoloni wetu wa kwanza mnamfahamu vyema, alikuwa ni Mjerumani. Ukisoma historia ya Mjerumani kwa upana wake, ndipo hapo unaanza kuwaona watu wa kipindi hicho walivyojitolea kwa ajili ya kupambania maisha ya watu wao. Na hii ndio inaanza kuwa historia ya siku ya maadhimisho ya hii siku ya mashujaa. Ilianza hivyo, mapigano yakaendelea. Baada ya kukamilika kwa awamu ya Mjerumani, tukaingia kwenye awamu ya Mwingereza aliyekuwa kama mwangalizi wa koloni hili baada ya mkutano wa Versailles Peace Treaty. Mwingereza hakutawala kwa mkono wa moja kwa moja kama alivyokuwa anatawala Mjerumani. Alitumia mtindo wa kurudisha machifu na kuwatumia kama baadhi vibaraka wake na wengine kama watendaji kazi wake, askari na nini. Ikaenda hivyo, mapambano yakaja mengine ya kudai uhuru. Sasa ndipo hapo tunaona vyama vya muunganyiko kama association zinaanza kuundwa, kama TAA iliundwa, baadaye ikaja ikabadilika kuwa TANU, iliundwa katika harakati za kumpinga Mwingereza. Sasa imeenda hivyo mpaka tulipopata uhuru. Hii Septemba iliyokuwa imeonyesha indication ya mapigano makubwa kipindi cha Mjerumani, ilikuja ikajirudia kwa tukio moja la kuundwa kwa jeshi la taifa hili la Tanganyika. Wakati huo nao liliundwa tarehe 1, lakini liliundwa baada ya majaribio ya kumpindua Nyerere mwaka 61 Januari. Sasa lilipokuja kuundwa ndio likaundwa tena Septemba 64. Unaona, ikawa tarehe 1. Kwa hiyo ilipofika mwaka 68, halmashauri kuu ya chama, wakati huo chama tawala cha TANU, ilipokutana ikaazimia na ule muungano wa chama kingine cha Zanzibar, vikaazimia kwamba sasa hapa kilichopo tuanzishe siku ya mashujaa, na hivi ikapangwa kuwa ni tarehe 1 Septemba kwa sababu ndio ilikuwa mwanzo jeshi liliundwa tarehe hiyo. Na hiyo ilikuwa kwa mara ya kwanza ilikuja kusherekewa mwaka 1969. Ndio mara ya kwanza kabisa siku ya mashujaa inasherekewa. Kwa hiyo kutokea hapo tulikuwa tunasherekeaga tarehe 1 Septemba. Ikaenda mpaka tulipokuja kwenda kwenye vita vya Kagera. Vita vya Kagera viliisha Juni. Baada ya kumalizika kwa vile vita, Julai 25 ndipo askari walikuwa wamewasili, wale mashujaa waliotoka kule, na wakafanya sherehe yao pale. Ndipo sasa ikatani ile sherehe sasa kutoka kwenye ile tarehe ya Septemba kwenda kwenye tarehe 25 ya mwezi Julai. Kwa hiyo tarehe 25 Julai imechukuliwa baada ya vita vya Kagera.
Siku ya mashujaa huadhimishwa kwa dua na sala maalum ya kuombea mashujaa waliotangulia mbele za haki. Gwaride la mazishi ambalo hufuatiwa kwa kuweka vifaa mbalimbali kama shada la maua, mkuki, ngao na sime katika minara ya kumbukumbu ya mashujaa iliyojengwa katika maeneo tofauti nchini. Je, umuhimu wa siku hii ni upi?
Umuhimu wa mashujaa ni mkubwa sana. Mfano ukichukulia hao ambao wamesababisha uhuru ni mkubwa, kwa sababu kwa philosophical unaweza ukasema ni watu ambao wamesababisha mabadiliko kwenye nchi, ni watu ambao wamesababisha watu kuwa na ile tunasema Wakawa na ujuzi, wakajitambua kwamba inabidi tupiganie haki zetu. Ni watu ambao wamesababisha maendeleo, lakini ni watu ambao wameleta umoja kwenye nchi yetu na nchi zingine. Ni watu ambao wamesababisha nchi isiwe nchi kama nchi peke yake, ila iwe nchi kutokana na nchi nyingine.
Umuhimu wao, wameweza kutupatia uhuru, wameweza kutupatia muunganiko, wameweza kutupatia ufahamu wa namna gani ya kuweza kupata vitu tofauti tofauti kwa mahitaji ambayo tunayoyataka.
Tunapokumbuka mashujaa wetu walioyafanya, walioyaishi, maisha walioishi ya kizalendo, maisha ya kujituma, maisha ya kupenda jamii yao iweze kuwa katika maisha tofauti na waliokuwa nayo ya kikoloni na kuipigania jamii hiyo. Kwa hiyo hicho kitu tunachokifanya, tunaimarisha uzalendo kwa vijana wetu, kwa jamii yetu ya sasa, ili na jamii hii iweze kuiga mfano wa viongozi hao, maisha walioyaishi, mapambano walioyafanya, na wao waweze kuipenda nchi yao, waweze kuipigania nchi yao, waweze kuijenga nchi yao kwa nafasi zao mbalimbali walizonazo.
Historia inaonyesha kuwa mashujaa wengi walihusika katika harakati tofauti ambazo zilitokea zama zilizopita na kuleta matokeo chanya kwenye nchi na dunia nzima kwa ujumla. Swali la kujiuliza ni vigezo gani vilizingatiwa ili kumtambua shujaa katika zama hizo.
Kile kizazi cha kwanza kilikuwa na jukumu lake maalum kulingana na mazingira ya wakati huo, ambapo nchi yetu ilikuwa chini ya utawala wa kikoloni. Kwa hiyo mashujaa kwa kipindi kile walijengwa katika matukio ya kupigania uhuru dhidi ya ukoloni. Kwa hiyo walijengwa katika shughuli hizo walizozifanya, ndizo ambazo ziliwafanya wakawa mashujaa. Lakini pia hata kama ikitokea kuna baadhi ya mashujaa ambao wamewekwa katika picha ya kutokuwa mashujaa, baadaye huwa inajidhihirisha. Anaweza akachelewa tu, lakini baadaye ushujaa wake unakuja kujidhihirisha vile ambavyo inatakiwa. Kwa mfano, wakati wa harakati za ukombozi, mashujaa wengi wa harakati za ukombozi walikuwa wanaonekana mashujaa kwa wale ambao wanawapigania, lakini kwa wale waliokuwa wanatawala walikuwa wanaonekana ni kama magaidi au watu fulani ambao wanafanya vitu ambavyo sio vya kishujaa. Kwa mfano, viongozi wengi wa vyama vya ukombozi katika nchi zao, serikali zilizokuwa zinatawala zilikuwa zimewaweka kama magaidi. Lakini kiuhalisia kwa sisi wa Afrika tulikuwa tunaona hawa ndio mashujaa kwa sababu wanapigania uhuru wa nchi zao. Kwa mfano Nelson Mandela au ni mfano halisi. Serikali ile ya kibaguzi ya Afrika Kusini ilimkamata na kumfunga karibu miaka zaidi ya 20 hivyo, kwamba ni mtu ambaye ni mhalifu, ni mtu ambaye sio shujaa kwa mtazamo wao, kwa sababu alikuwa anahatarisha maslahi yao. Lakini kwa Afrika Kusini yule alikuwa ni shujaa wao, na ndio maana baada ya kutolewa amekuja kuwa rais wa ile nchi.
Tofauti na nyakati zilizopita ambazo ziligubikwa na mapambano ya kudai uhuru na haki za binadamu, harakati zilizoibua mashujaa ambao leo hii taifa linajivunia katika zama hizi za sayansi na teknolojia, kuna uwezekano wa kuibuka mashujaa katika mazingira ya sasa.
Sasa hapo ndipo tunapopima hali halisi ya muda ule na muda wa sasa. Wakati ule vita vilikuwa vya mwili kabisa, mnakabiliana kinyama kabisa, mnapambana, mnauana, ndivyo vilivyokuwa, mishale, mikuki na maisha yalienda hivyo. Lakini sasa hivi sisi ni nchi huru. Sisi ni nchi ina uhuru wake, inajiamuria, ina utaratibu wa kisheria. Shujaa wa leo hawezi kufanana na shujaa wa kipindi hicho. Lazima kwa leo tukutambue kwa sifa zingine. Sifa zako ni majitoleo hayo hayo, ni majitoleo hayo hayo unayojitoa kwa ajili ya kulinda na kutetea watu wako. Tunawatambua Watanzania wote na watu wote kama mashujaa, kama wanajitolea kwa ajili ya taifa lao. Mzalendo ambaye kuna kuchwa asubuhi anaenda kazini, anapambana, anavuja jasho apate chochote kwa ajili ya taifa lake, kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya familia yake, huyo ni shujaa. Na hivi kila mtu ni shujaa hapo alipo kama anawajibika ipasavyo.
Kwa hiyo mashujaa wa sasa wapo wengi, na wanajitokezaje? Wanajitokeza kwa ujenzi wa taifa letu katika nyanja mbalimbali, kwa sababu mashujaa wanajengwa wakati wa vita, lakini mashujaa pia wanajengwa baada ya vita. Wakati wa vita ni mapambano ya kutumia silaha, mapambano ya nguvu, mapambano ya kuhakikisha kwamba tunatoka katika hali fulani na kwenda kwenye lengo lile ambalo tumekusudia ya kuwa na uhuru. Lakini baada ya uhuru kuna mashujaa wakati wa amani. Wakati wa amani tunafanya nini? Wakati wa amani ndio tunajenga maendeleo endelevu ya jamii zetu. Kwa sasa mashujaa ambao wanajengwa katika kipindi hichi tulichopo ni mashujaa wale ambao wanaendeleza maendeleo endelevu ya jamii iliyopo. Katika nyanja za afya kuna mashujaa, katika nyanja za kisiasa kuna mashujaa, katika nyanja za kilimo kuna mashujaa, kwenye elimu kuna mashujaa ambao wako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba jamii yetu inaondokana na changamoto mbalimbali zinazowakabili kwa wakati huu. Changamoto za kiafya, changamoto za kielimu, changamoto za kisiasa, changamoto za kiteknolojia. Kokote huko ndiko ambako tunawajenga sasa hawa mashujaa wa kipindi hichi.
Wa wahenga msemo unaeleza elimu haina mwisho, ukiwa na maana kujifunza hakuna kikomo. Lakini jamii ya sasa, hususan vijana, wana kipi cha kujifunza kutoka kwa mashujaa wa Tanzania?
Kama vijana tuna vitu vingi vya kujifunza kutokana na hao mashujaa. Kitu cha kwanza tunaweza kusema tunajifunza kuwa wazalendo. Tunajifunza kuwa wazalendo kwa ajili ya nchi yetu, mali zetu, rasilimali zetu, lakini kuwa wazalendo kwa vile vitu ambavyo tunavimiliki na vinawasaidia watu wengine pia. Lakini kitu cha pili, kama vijana inatusaidia tuwe wapiganaji, tuwe wapambanaji na pia tuwe na umoja. Hivyo. Lakini kitu cha tatu inatufanya tunakuwa na hamasa kubwa kwamba kuona kupitia watu fulani, kupitia mashujaa fulani tuliweza kufika sehemu hapa, na sisi tukifanya hivi, tukifuata hizi nyendo, tunaweza kupata maendeleo makubwa zaidi au tunaweza kupata ushindi mkubwa zaidi.
Kwa upande wa vijana, vitu vya kujifunza kutoka kwa mashujaa ni kwamba kuwa na umoja na mshikamano, maana mashujaa enzi hizo walikuwa na kitu umoja. Mwalimu Nyerere pale, Samora Machel walikuwa na umoja, ndio maana wakapambana, wakapigania uhuru wetu na wakapata. So kitu ambacho ningependa kuwashauri kwa vijana ni hivyo, tuna umoja na nguvu katika kupambana.
Inaweza kutujengea ujasiri wa kupambania kitu fulani, alafu inatupa hamasa pia ya kuweza kuunganika kama vijana na tukawa na nguvu ambao tukasimama kama vijana na kuweza kutetea ujana wetu.
Vijana wengi wanatamani waishi maisha yao. Kwa wanapopata taarifa mbalimbali zinazohusu hao mashujaa, wanataka na wao waweze katika uhai wao waweze kuwa kama hao mashujaa. Kwa hiyo wanatamani kuishi yale maisha ambayo mashujaa wale waliyaishi, na kwa kufanya hivyo tunakuwa na taifa ambalo lina vijana, lina Watanzania, lina raia ambao wana maadili, raia ambao wanafanya kazi kwa kujituma, raia ambao wanaipenda nchi yao, wanapenda maendeleo ya nchi yao na wanashiriki katika kuijenga.
Kitu pekee cha kujifunza ni majitoleo. Majitoleo yao sio ya kupigiwa mfano. Yaani yamefika mahali ukiwatizama unasema huyu kweli ni shujaa ambaye nikimweka mbele ya watu kila mtu hana doubt naye.
Kuchagua siku maalum kwa ajili ya kukumbuka mashujaa ni jambo moja, Lakini je, kwa namna gani mashujaa waenziwe ili kumbukumbu zao zibaki vizazi hadi vizazi?
Kwanza tuwaenzi kwa kujifunza yaliyo mema, mema walioyafanya wakati wa harakati zao. Mashujaa kama nilivyokuambia wana historia ndefu, kuanzia hao waliopigana hivyo vita vya kupinga ukoloni, njoo hao waliopigana vita vya Kagera, njoo wale waliofanya harakati za uhuru mpaka tukapata uhuru, njoo hawa ambao mpaka leo tunao humu wanahakikisha ulinzi na usalama wa taifa hili uko imara muda wote. Unajua kuna mtu halali eh? Kuna mtu halali muda wote, radio call iko mkononi, ehe, barabara hiyo inapitika, inapitika. Kuna mwingine mpaka huo pako vizuri huko mpakani huko. Hao ni mashujaa. Hao wanahakikisha kwamba hapa tupo salama, tumetulia, hatuna shida.
Mimi ninavyoelewa ni tofauti na mtu mwingine anavyoelewa. Hawezi kusema mtu ni shujaa kama hajawahi kusikia kuhusu huyo mtu. Kwa hiyo tunaweza kuwaenzi kwa kuandaa kumbukizi zao, ambazo hizo kumbukizi zitakuwa ni kama aina ya matamasha, itatoa elimu kwa watu wengine, lakini pia itainua hamasa kwa watu wengine kujua kwamba kuna mchango wa watu fulani mpaka tulipofika mahali hapa.
Ya, kupitia nyimbo, kuna nyimbo, kuna siku kama hivyo Mwalimu Nyerere, Nyerere Day hiyo. Ya, kwa hiyo kupitia hivyo huwa tuna nini? Tunaenzi.
Namna ya kuwaenzi ni kubwa, lakini kwa taratibu na kanuni ambazo zipo, kuwaenzi ni kupitia siku ambazo zimetengwa na serikali, kwa mfano kupumzika, kufanya vile vitu ambavyo walishavianzisha na sisi ni kuviendelesha na kuviboresha zaidi ya pale. Ndio.
Kuwaenzi mashujaa ni suala endelevu ambalo linapaswa kuendelezwa kwa vizazi hadi vizazi. Jamii inapewa wito gani katika kuunga mkono jitihada za kuwaenzi mashujaa waliohusika katika masuala muhimu ya taifa?
Wito ambao mimi ningeweza kutoa ni jamii kama jamii kuwa na utayari wa kukubali jitihada za mashujaa wetu ambao wametupigania. Wakiwa tayari wataweza kuzikumbuka, wataweza kuzienzi, wataweza kuzifuata pia.
Ndio wito wangu wa kuwaenzi mashujaa hawa. Hawa mashujaa walitaka amani, walitaka watu waishi kwa upendo, walitaka watu waishi bila kikwazo cha kufanya kazi zao. Na tuko hapo. Mimi nimetoka leo nyumbani, nimekuja, niko kazini, nafanya kazi zangu. Wewe umetoka upo kazini, na wengine wametoka wapo makazini. Hakuna anayebuguziwa mahali alipo. Hicho ndio tunachokitaka. Watu tukafanye kazi kwa amani, turudi majumbani kwa amani, tupate watoto, tuzaane, taifa liendelee.
Wito kwa jamii nzima ni kwamba zile rasilimali ambazo zilianzishwa na wale mashujaa, basi tuendelee kuzitumia sawasawa na matakwa ya serikali na matakwa yao ambao walianzisha, na pia tufanye kama ni faida, kwa sababu kuna nchi ambazo haina vile vitu ambavyo sisi tunavyo kama Tanzania, lakini kwa sababu tunavyo tuvitumie ili kuweza kupata maendeleo katika jamii na katika nchi kwa ujumla.
Siku ya Mashujaa ni siku maalum kwa ajili ya kuwakumbuka mashujaa wote ambao walitoa maisha yao ili kujenga taifa la Tanzania, kuanzia harakati za kudai uhuru, vita vya Kagera na mengineyo mengi ambayo yameifanya Tanzania kuwa mfano wa kuigwa na mataifa mengine duniani kote na kuwa kinara katika kuhamasisha amani, umoja na mshikamano. Ni jukumu la kila mwananchi kuwa shujaa wa nchi yake. Umoja, amani na mshikamano hudumisha ushujaa.